Na licha ya kuathirika na mihadarati na maisha yake kwenda mrama kwa miaka kadhaa, Peter Abuga sasa ameanza kutumia talanta yake kutoa mafunzo kwa wanafunzi haswa walio kwenye mfumo wa elimu wa sasa wa CBC. Abuga akisema kuwa anapania kutumia kipaji chake cha uchoraji na utengezaji sanamu kuimarisha maisha ya vijana wenzake. James Latano alikutana naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika karakana ya Peter Abuga, hapa tunampata kijana huyu mwenye umri wa miaka 26 akiendelea na shughuli zake za kutumia ufundi wake kutengeneza fanicha. Usiolijua kuhusu Abuga ni kuwa kwa miaka kadhaa maisha yake yalizama na kutegemea utumizi wa mihadarati,
Nilikuwa ninapenda sana kuhustle, vile ningechange maisha ya kuwe mazuri la haraka haraka, ikanipeleka tu mimi hiyo kazi ya uvuvi, fishing. So ndo nikaingia katika hilo grupu.
jambo ambalo anasema nusra limwangamize kabisa.
Na hapo hapo huyo jamaa mwenye tulikuwa kwenye hizo madawa za kulevya akanipea information, kanidokeza. Lakini wewe bwana mdogo, mimi nakuona si wa kuteseka haya maisha, uko na talent Mungu kakupea.
Lakini sasa kijana huyu amejikwamua kutoka kwenye minyororo ya mihadarati na sasa anatumia talanta yake ya uchoraji na ubunifu wa masanamu. Hii ndiyo ambayo humpa riziki kwa kuwa kivutio cha watalii katika barabara kuu ya Migori Isebania. Na si tu kujipatia riziki bali pia kutoa matumaini kwa vijana wachanga haswa walio kwenye mfumo wa elimu ya sasa ya CBC kukuza vipaji na talanta zao. Tulipomtembelea Abuga, wanafunzi hawa kutoka shule ya msingi ya Nyamome walikuwa wamefika hapa kujipatia ujuzi.
I come, I start drawing to my drawing book. If I finish, she gives me my board and then I draw. I want to draw a lot of things when I grow up.
He's happy man and we love him. He's teaching us things well and teach us how to draw, painting.
Kulingana na mshauri nasaha Peter Onyango ambaye humtembelea kwenye karakana yake kila mara na kumshauri, hali yake imeimarika pakubwa tangu aachane na dawa hizi za kulevya.
Madawa za kulevya sio kitu mtu anaweza wacha mara moja, ama pombe inachukua muda ndio mtu awache. Sasa tangu tuanze kufanya naye kazi hapa, naona na improve day by day. Tunakaa naye chini, tunaongea, tunapiga story mingi mingi kuhusu haya madawa ya kulevya. Ameacha saizi, baada kuna shida, lakini sio sana, sababu naona na improve.
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi ni usemi ambayo inafaa kijana huyu Abuga ambaye amejikwamua kutoka kwa madawa ya kulevya na kuamua kuwa anataka kuwa kioo cha jamii, huku ari yake ni kusaidia vijana ambayo wako na vipaji kama yake. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Namba, kaunti ya Migori.